Kwambia.
Ninachosema hivi, namshukuru kocha wangu Omar Dame Pelege kwa kuniteni vizuri na namshukuru Dr. Saidi. Nashukuru kambi nzima Dulla Mbabe. Nasema tarehe 25, tarehe 28. Da babu, wewe acheni tu. Kitachokuja kutokea Morogoro atanilaumu. Hawezi siwezi kupigwa na watu wafupi.
Kutoka sare, labda tunafikiri na mchezo wa kesho, pengine inaweza katokea jambo ambalo limeshawahi kutokea.
Nilimlambisha asali, sasa namlambisha subiri. Mzomo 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 kele sunga mzomo kele safi kwa tafagira. Mpira unadunda sio kwenye matope. Tukutane tarehe 28 uwanja Uhuru. Asanteni.
Raundi ya ngapi? Raundi ya ngapi?
Raundi ya 8.
Ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa siku zote, sasa tayari kesho ndio siku yenyewe. Labda kitu gani ambacho tuende tukatarajie?
Mimi napenda kuambia mashabiki wa ngumi na wadau wote wa boxer, sasa waje kwa wingi kesho kwa sababu nimejiandaa vizuri, pia mshukuru Mwenyezi Mungu niko fiti kabisa. Kwa hiyo kesho ndio kesho. Mimi naamini wadau wangu au mashabiki wangu mtakipata kile kitu ambacho mlichokuwa mnakitegemea kwa wingi. Sawa? Acheni maneno yake, si kuongea ongea si nini. Mimi naamini kesho tunachomoa Radio Beti. Radio itanyamaza kimeshosho.
Yeye amesema raundi ya 8 tu tayari anakwenda kumaliza mchezo.
Sawa, kasema hata wewe unaweza kusema utanipiga raundi ya pili, si umeongea? Ushone? Kwa hiyo maneno ni kawaida tu. Mimi siogopi maneno kwa sababu ndio kweli haogopi maneno. Sasa kwa sababu mwisho siku vinapigana wao maneno ni mikono. Kwa hiyo shosho wewe macha ongee. Ila kesho shosho.
Umejipanga kushinda kwa knockout au kwa point?
Mimi siwezi kusema nitashinda kwa knockout au kwa point, ila nitacheza ngumi ambazo zitakuwa nzuri na ambazo watazipenda wadau, ambao wadau wangu kitu ambacho kusubiri ndio kesho kitakuja kutokea.